Kwa mara ya kwanza watahiniwa walio na ulemavu walifanya mitihani hiyo kufuatia mikakati iliyobuniwa na kuwezesha kufika kwenye kituo ama vituo vya mtihani na usaidizi wa kibinafsi. Nguu alieleza kuwa hii ni hatua ya kishujaa inayolenga usawa na ujumuishaji kwa zaidi ya asilimia 90 ya watahiniwa kufika alama ya uhitimu. Afisa mkuu mtendaji anasema matokeo hayo yanaonyesha maandalizi bora zaidi na utambuzi wa kutoa vyeti ambavyo ni muhimu katika soko la ajira lenye ushindani mkubwa nchini Kenya.
We ensure that they can access the examination center so that if candidates are sitting for exams in fifth floor, for example, we ensure that if we don't have a ramp, then we will provide a space at the ground floor where they can be able to access. Where they need Braille, for example, we ensure that we take the machine to them right where they are, and we get experts even to do the interpretation of the Braille so that we can mark for them fairly so that they are not disadvantaged in any way. We also talk to them and encourage them and give them all the moral support that they require.
I was able to access most of the buildings that the exams were going to be done, and where I was not able to access, they were assisting me to do the exams by transiting the class that was supposed to do the papers with me. We sit in the same hall so that there is uniformity. I'm not left out.